Okay. For this time around naweza kusema ya kwamba msanii Naseeb Abdul Diamond Platnumz Simba the Lion anang'ata. Heshima ambayo anapatiwa kwenye mataifa ya kigeni ni heshima ambayo nahisi hata sisi wabongo wenyewe hatumpagi Diamond Naseeb Abdul katika harakati zake za kimuziki kwenye movement zake. Of course, tangu amefika pale nchini South Africa, mapokezi ambayo ameweza kupata kutoka kwa wenyeji wake, wazungu wanasema native people, ni washikaji zake ambao wamempokea kuhakikisha kwamba anaenda kushoot video yao, yani big in for this time around, habari ya mjini, kwa sababu ni miongoni mwa audio project ambayo inasubiriwa, lakini pia ni miongoni mwa video project ambayo inasubiriwa. So ukiangalia the way hawa Wasauzi wanavyompokea Diamond Platnumz, ni anastahili kupokea mapokezi yake, kwa sababu jamaa ni msanii mkubwa, celebrity mkubwa, you know what? Ukimkompea vocalist pamoja na Diamond uzani ni tofauti, umeona bwana. So it means kwamba mapokezi ambayo anampa Naseeb Abdul ni mapokezi ambayo yanastahili kinoma noma. So mimi na wish kwamba Diamond huko sisi kibongobongo na sisi tuweze kumpatia mambo kama wabongo siku zote tunakuwa kwamba sijui ndio kusema ile nabii akubaliki kwao. Ni kwamba nabii akubaliki kwao. Yote ni majibu, lakini Diamond kwenye mataifa yote anaonekana kumkalimu, kumpokea vizuri, na ukikompea hapa anapokuwa ndani ya mipaka ya Tanzania vidole gumba mia mia, yeah, anakuwa kwamba tunamchukulia poa, sijui kutokana ni homeboy mwanetu, lakini ukiangalia mapokezi ambayo anapokea akienda katika mataifa ya watu, basi unatambua kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Afrika bara zima kwa ujumla. You know what? Tuna subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata taarifa zote za kiburudani. Until next time kwa habari zaidi. Bye bye.